Kachamin CHP. Kitinye kongoi nebo ma niteran ngolione kongoi nebo ma. Niteran ngolione ketyech chebo ng'o kitinye boiboiyet. Ma kachamin CHP. Kitinye kongoi nebo ma niteran ngolione kongoi nebo ma. Niteran ngolione ketyech chebo ng'o kitinye boiboiyet. Kitinye ingorelechi yokune wechi chamin CHP. Kitinye chaku kirwogik mi chaku kwenunyo chamin chepyosok. Lekole tagunen ano? Kitinye tagunen ano? Kitinye nebo ma, kitinye boiboiyet nebunu Barut kaa. Kitinye nebo ma, kitinye boiboiyet, kitinye boiboiyet. Kitinye tagunen ano?
Iyoni ng'atumi, iyoni ng'atumi, iyoni ya. Iyoni ng'atumi, iyoni chepyosok. Enda Dorika utulete iyoni ya. Huyo mrembo aimbe nasi iyoni. Iyoni golene, iyoni gole woi. Tuna furaha siku ya leo, yani ni kwa sababu ya wamama wetu hawataenda tena mbali, yani Jumataneti tumeipata asa, simushangilie kweli wa mama, yani na upande huu kwani nyinyi nani? Yani hamuna furaha kwa ajili ya hospitali, yani asa iyo ni golene, iyo ni gole woi asa, iyo ni golene, iyo ni gole woi, yani.
Wewe ni mkunga? Ah, kwa hivyo bado wakunga wana exist? Oh, mimi ninaitwa Christine, mimi ni CHP, mimi ninashughulikia jamii kwa mambo ya afya. Sasa leo nilikuwa nimekuja kutembelea Dori na nimesikia wewe ni mkunga. Sikia aje? Leo si mzuri. Mbaya. Sikulala vizuri. Ah, unajihisi vipi? Nasikia kutapika, nasikia kuenda long call mrefu. Dori, wakati nilikuwa hapa mwisho, tulisema tutatembea pamoja katika hii safari. Unakumbuka? Tukasema kuko na hospitali na tukienda hospitali tutaweza kujua dalili hatari za ujauzito. Si ni kweli Dori? Tukasema pia tutasoma tukiwa pale hospitali jinsi ya kumchunga mtoto akiwa ndani ya tumbo. Tutapata huduma za PMTCT na ANC na huduma zote ambazo zinahusiana na mama na mtoto. Na leo ninashangaa Kuona huko katika wakunga. Na ninataka kuwatahadharisha ya kwamba tusije tukazalisha kwenye wakunga tukiwa na hospitali yetu ya Barut ambayo iko na madaktari ambao wamefuzu, wataweza kutusaidia katika afya yetu na huduma za mama na mtoto. Sasa kwa hivyo tunaweza, mimi kama CHP ninaweza kukuchukulia wewe mama hatua, nikakupeleka kwa chief, kwa MCA wetu pale, kwa sababu unapeana huduma ambazo ziko substandard na hauna idhini. Ili hali tuko na hospitali yetu hapa ambayo iko na madaktari ambao wamehitimu. Sasa ile kitu tutafanya, tutamchukua mgonjwa wetu tumpeleke hospitali. Sawa sawa.
Naona sasa wanakujaga na wasaidia, wanasema iko mbali, ati pesa hakuna. Sasa mnasaidia nyumbani.
Sasa hospitali yetu ni dakika 2 kutoka mahali ambapo tunaishi na tutaenda kwa haraka. Sawa sawa. Tuendeni hospitali. Asanteni sana.
Mama ameamua tena kurudia.
Sasa tumeona wameanza kuelimisha watu umuhimu wa kukuja maternity yetu, si ndio? Sasa nikimalizia, ningependa tafadhali CHPs mkiingia kwa manyumba, hakikisha unajua kuna mimba yenye huoni, si ndio? Na mpaka huyu mama umuongeleshe sauti yenye itamfanya akwambie kila kitu, si ndio? So tujaribu sana sana, kwa sababu tumekuwa wamama wengi wanakuja wakiwa mtoto wa either amekufia kwa tumbo kwa sababu alijificha na wewe hukumgundua, si ndio? Na ni huzuni kubwa tukipoteza watoto. Unajua sio mapenzi ya mtu yeyote kubeba mimba hata kama ni miezi 7, miezi 8, miezi 9 na mtoto apoteze mtoto, si ndio? Tunawasihi tafadhali, wacha tugundue hawa wamama mapema, waanze clinic mapema kama vile Madam Hannah amesema, na tunawapea hiyo jukumu kubwa. Na wakati mwingine wamama mpaka uniprobe kabisa ndio nikwambie nimepoteza, ni asijapata periods miezi 2, si ndio? Mimba ya miezi 2 haitajulikana na kuona na macho. So tunaomba tafadhali muhakikishe huyu mama anakuambia hata kama amemiss periods for 1 month, tunataka akuje clinic. Kila mama akikuja kuzaa ameenda clinic mara 8. Hapo mbeleni tulikuwa tunasema maneno ya mara 4, sasa tunasema mara 8. Sawa sawa.
Yeah. Our chief, all protocol observed. Nataka kuwasalimu. Hamjambo? Kwa majina naitwa Lilian Sige. Tumekuja vile mnatuona na tuko wengi sana, kwa sababu tumekuja na wengine wenye hawajakuja wakiwa tu nasi, wametutuma tukuje tuwakilishe, na ninafikiri tutawakilisha vilivyo kwa sababu ya kazi mbalimbali na kazi mingi kwa kaunti, ndio tumekuja kuleta upendo kutoka CHMT. Na nimekuja na hawa madam na ninataka wajitambulishe, awasalimie, waseme wanafanya jambo gani.
Habari zenu, Madam CEC, our MCA, all protocols observed. Good afternoon. Tunashukuru adhuhuri ya leo ya kwamba tumekuja kuungana nanyi tunapoona hii maternity ikifunguliwa ambayo itakuwa ya msaada sana kwa wamama wa area hii, na ile ambayo tungeweza kusema tukaweze kuitumia kwa sababu ni yetu. Jambo lingine niruhusu tu niseme mvua imeanza, na kwa sababu mvua imeanza ni vyema zote kupitia kwa CHPs wetu tuweze kuchukua tahadhari, kwa sababu mvua imenyesha, na katika mvua kunyesha kunaweza kuwa na uchafu mwingi ambao unaweza kutuathiri. Tunapoenda community tufundishe watu haswa kwa sababu ya kutreat maji, ndio tuzuie magonjwa mengi ambao yanaweza kuletwa na maji, na pia tuchukue tahadhari wakati mambo ya maji yanaanza kufurika, tutengeneze ile mitaro ambayo inastahili, ndio.
Tusiweze maji ambayo ni chafu isiweze kutangamana na maji safi ambayo tunaweza kuitumia tupate magonjwa. Kwa hivyo zote tutahadharike. Asanteni. Oh, jina sijasema. Naitwa Ellen Gware na ninahusika katika kitengo ya kuelimisha watu juu ya afya yao, na ndio unaona nimeanza. Asanteni.
Habari za mwaka mpya. Si bado tuko na mwaka mchanga. Habari za kushinda, habari za Baruti. Mimi nimeshukuru sana waziri, our CC Health Services, our MCA and all protocol observed, all the members of the sub-county team na our community wa Baruti. Tumeshukuru sana kukua hapa siku ya leo na tumefurahisha sana vile tunaendelea, na ningelipenda tu tuhimizane sisi wote tuweze kutumia maternity yetu, si ndivyo? Si mmesikia vile mzee wetu alisema zamani walikuwa wanatembea kwa miguu kwenda Langalanga, kwenda wapi na kukuwa na magari, si ndivyo? Lakini si leo Mungu ametubarikisha tumepata kitengo cha kujizalisha, si ndivyo? Si our CHPs mtahimiza wamama wakuje wajifungue. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Jessica Mung'ao na nafanya na idara ya afya, Department of Health Services, nashughulika na ile hali ya mambo ya dhuluma ya kijinsia. Umeelewa hapo? Si tunaelewana hapo? Sasa mimi ningelipenda tu nihimize wale wetu wote ambao wako hapa ili tuweze kuzuia mambo ya dhuluma, si ndivyo? Tumekuwa na changamoto sana ya vijana na watoto wale ambao wanabakwa, kunakuwa na lot of gender based violence in the community, si ndio? Na ndio sababu tuko hapa na tumehamishana, tumefunzana. Naona wengi wetu hapa tulikuwa darasa juzi, si ndio? Na tukasoma mambo ya protection and prevention ya nini? Ya gender based violence. Tuende back to the community, tuweze kuhimiza watu wakae na amani, si ndio? Sawa, nimeshukuru sana, asante.
Sigei. Ninasimamia upande wa virusi ya ukimwi kwa wamama wajawazito na wale wananyonyesha. Mimi ndio nashughulika na kuzuia kuambukizwa kwa mtoto. Na nikiwa hapa nimekuja kwa sababu ya mentor wenu wa Nakuru West anaitwa Christine. Ni tunasaidiana na yeye kwa sababu tunaangalia Nakuru West. So tunapoangalia yeye na wengine, nataka mupokee salamu zake. Mumepokea? Asante. Tena kwa niaba ya hiyo, ama nimekuja tena kwa niaba ya muuguzi wetu mkubwa ambaye anaitwa Wendy Tirop. Yeye ndio sasa amesimamia wauguzi wote wenye wanashughulikia mama na mtoto. Mumepokea salamu zake? Asante. So siku ya leo ni furaha kubwa kwa sababu ya hii milestone ama hii hatua imefanywa, na tunasema ni hatua mzuri kwa sababu sub county tukiongozwa na team lead wetu ameongea akasema inashughulikia mama na mtoto. Na tunapojua kuwa tunaposhughulikia mama na mtoto tunafanya Baruti yetu ikuwe na afya, tunafanya Baruti yetu iendelee, tunafanya Baruti yetu isonge mbele. Mimi singependa kusema mengi kwa sababu ndio hii zahanati ya kutumia. Sasa kazi ni kwenu. Tumepata kutoka usaidizi kutoka county mpaka mashinani, tukisaidiwa ili tufike hapa leo. So kazi ni kwenu, tunaomba mtumie. CHPs mumesema kuwa mtatumia. Tunaomba usaidizi wenu, twende tuwaongeleshe wamama tukisaidiwa na wazee. Twende tuwaongeleshe wamama waanze na clinic pale, na itakapofika siku yao ya kuzaa wakuje wasalie kwetu. Ni sisi tu ndio tutapromote kwetu, hakuna wengine. Ama kuna wengine watakuja? Si ni sisi tu. Kwa hivyo tutakapokosa kutumia naye hatutasonga mbele. Mumeongea sana kwa ile mchezo yenu, mumeongea mambo na TPA. Tunawashukuru kwa sababu ni watu tunaishi na hawa na walifanya kazi yao vizuri vile ilikuwa miaka hiyo. Lakini kwa sasa tunasema tumefanya nini?
Tumesonga, tumepiga tu hatua, na tunataka kuambia bado tunawapenda. Tunataka kuwatumia wa TBS, labda bado wako wengi kwa hii area ya Barut. Tunataka tukue partners, kuwa anapopata mama anaenda kwake, asaidie huyo mama alete wapi hapa. Hiyo ndio tutakuwa tunamwambia, kwa sababu labda kuna mama mwenye anataka kwenda kupata ushauri kwake na labda ninyi CHP hamjajua. So tunataka kumwambia huyo TBA kwenye yako, anapopata mama ameelekea kwake afanye nini? Amwelekeze kwa hospitali yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama uko na furaha unipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nikushukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo nimepata na pia kuwakaribisha Barut kwa wageni wote ambao wamefika hapa. So kwa waziri wetu, waziri wa health Madam Roseline Mungai ambaye pia ni rafiki yangu sana, tunafanya naye kazi kwa karibu. Chief wetu wa Barut location, Chief Kering, na staff wote wa county pamoja na wakaaji wa Barut, CHV, Community Health Promoters. Tulikuwa tumesikianga ni volunteers kitambo, siku hizi ni promoters, na pia tunatambua kazi yenu. So kabla sijanena, nataka nikaribishe Bwana Demin wa Barut,
Okay, asante mheshimiwa. Sisi, Madam Roseline, our county medical team, because you are so many, I cannot even say who is who. Karibu sana. Okay, our area MCA, wakaaji wa Barut, good afternoon. Good afternoon again. Bwana asifiwe. Okay, kwa majina mimi naitwa Beatrice Yegon. Mimi ndio ward administrator wa Barut. Tumekutana na wengi wenu, lakini kuna wengine ambao hatujakutana. So siku ya leo ni siku ya furaha as you have seen, kwa sababu we are getting a new thing. Tukisema a new thing ni mpya, kwa sababu maternity haijawahi kuwa kwa Barut, si ndio? So it is our we can say it is our luck. Na wengi wameongea wakasema, when you look at around, you can see these buildings are very very beautiful. Si ni mzuri sana. So tunahimiza kina mama, this si community promoters, wakati mnatembea mu encourage wakina mama, vijana wale ambao wameoa juzi juzi, mwambie badala ya kwenda Langalanga ama kukomboa gari waende Kapkures, alete mama hapa, ndio hii facility iendelee, si ndio? Ndio tupate vitu vingine yenye hatuna, si ndio? So mwambia it is cheaper ukuje hapa mama azae, mtoe mtoto muende mnunue soup badala ya kulipa bodaboda ama kulipa gari, si ndivyo? Anunulie mama supu aende akikunywa nyumbani. So otherwise, let us appreciate our governor kwa sababu ameweka resources. The county has put a lot of resources here. So even us administrators, wakati nilikuwa Kaptembwo tulikuwa tunaambiwa, what are you telling the community wakati mko kwa barasa, mumwambie tuko na facility, wasivuke another ward. So I'm also promoting, I'm also campaigning for Barut. Sasa nimekuwa nikikampenia Ronda sana when I was in Kaptembwo. Ikafika wakati nikikucha kazi, nikienda kazini tunakutana wamama wanaenda Kapkures. Namwambia mnaenda Kapkures kufanya nini? Yet we have the maternity in Ronda. So this time round nitakuwa nikiwaambia mnaenda Kapkures ama Kaptembwo kufanya nini? Yet we have maternity in Barut. So we are supposed to campaign for this new facility and we are going to do so, chief. Tutafanya, si ndio? Hata tukiwa kwa barasa tulikuwa tunaita somebody is in charge, a nurse huko maternity ya Kaptembwo huyu Ronda, tunaita akuje kwa barasa yetu awaambie wakina mama, alafu wakina mama waseme challenges ambao iko kwa hospitali, wasikilizane, waseme basi we will improve our services ndio tupate nini, tupate kina mama. I think hata tutakuwa tukifanya hivyo, tuite Madam Dorcas once in a while akuje kwa mkutano zetu aelezee kina mama, wakina mama waseme sisi hatulipiki kwa sababu kuna 1 2 3, alafu tumwambie tu improve, then tupate wamama, hii facility iendelee, tupate facilities yenye hatuna. Otherwise sina mengi.
na ametuahidi ataanza kampeni. Hiyo kampeni ndio tunataka kusikia hapa, kampeni ya Ama kusema uzuri ya hii maternity mpya ya Barut. Siwache nikaribishe.
Kachamin CHP. Itinye kongoi nebo ma, nitera ngolione, kongoi nebo ma. Nitera ngolione, ketyech bai chebo ng'o, kitinye boiboiyet.